Christmas ni sikukuu ya mashoga.
Eh?
Yes. Ule wimbo unaitwaje mzee? Nikumbushe. Faralalala. Waende watafute wimbo unaitwa Faralalala. Umeimbwa siku nyingi. Ni wa utamaduni wa Ulaya.
Mm.
Huo wimbo unasema, maneno yake yanasema, imefika siku yetu tuvae nguo zetu za kishoga, our gay clothes. Christmas ni sherehe ya mashoga. Sio sherehe sijui ya Kristo wala nani. Christmas. Anyway, nisiende deep sana.
Mm.
Lakini mtu yote anayesherehekea Christmas hana akili timamu.
Mm.
Kwa majina yangu ni Askofu Daktari Israel Maasa Ole Gabriel, Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini askofu wa jimbo wa makanisa ya International Evangelism Church jimbo la Arusha Magharibi, lakini mjumbe wa CPCT mkoa wa Arusha na mkurugenzi wa All for His Glory Africa. Ninapenda nichukue nafasi hii kumjibu kijana mmoja ambaye sina uhakika kwamba kwa nini anauchokoza Ukristo. Sina uhakika kwamba kwa nini anakosa maadili. Sina uhakika kwamba kwa nini anakosea adabu malezi ya baba yake na mama yake. Sina uhakika kwamba ana miaka zaidi ya 45 hivi kwa kumtizama nilivyomtizama, lakini anazungumza Christmas kama sikukuu ya mashoga. Matusi mabaya sana, matusi mabaya sana. Hii ninafananisha na kijana mwingine mmoja miaka kama 20 iliyopita, alisimama hadharani akabeza uweza wa Mungu na akisema kama Mungu anaweza aniue sasa hivi, huyo wa miaka 20 na iliyopita. Lakini haijatokea kitu cha ajabu sana. Yule kijana katika kutembea kwake, wala sio ajali ya gari, wala sio tatizo lingine lolote, inzi alimuingia puani tu, na gharama ya yeye kumtoa huyo inzi aliyeingia puani ilimgharimu uhai wake. Sasa huyu anayethubutu kuzungumza kwamba Christmas ni sikukuu ya mashoga, ningelitaka kwa haraka sana aombe radhi kwanza kwa baba yake na mama yake, kwa sababu anaonyesha hana maadili, kama vile hakulelewa na baba na mama. Watanzania tuna utamaduni wa kutokutukana vitu vyenye kuheshimika. Watanzania tuna utamaduni wa kuheshimu sikukuu zote za Waislamu, Maulidi kabisa. Mimi Kristo ninaheshimu na ninaamini juu ya Kristo Yesu, lakini inanitesa nini mimi kuheshimu juu ya mazawa ya Mtume Muhammadi? Hainipi mimi matatizo yoyote. Mbona tunasherehekea mazawa ya viongozi wengine ambao hata hawana hilo jina la mtume wa Mungu au halina jina la mwana wa Mungu, lakini tunayaheshimu. Watanzania tuna desturi ya kuheshimu, hasa kuheshimu yale mambo yanayohusu Uislamu na Uislamu wake, Ukristo na Ukristo wake. Sasa Wakristo tuna sikukuu yetu ya Krismasi, hata bila tafsiri yoyote. Wewe mtu mwingine huna haja ya kwenda kutafuta tafsiri kama wewe sio Mkristo. Zamani tukiwa shuleni tuliambiwa ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe. Sasa huyu kijana anayebeza Christmas ambaye sisi tunaisherehekea kama wakati wa kuzaliwa Mwokozi wetu wa ulimwengu, akiendelea kuongea atatupa nafasi ya kutoa darasa kwamba Christmas tafsiri yake nini.
Pasaka tafsiri yake ni nini? Pentekoste tafsiri yake ni nini? Lakini leo ninaongea kama baba, ninaongea kama kiongozi, ninaongea kama askofu. Ninamshauri kijana huyu ambaye ametumia nafasi yake kusema kwamba Christmas ni sikukuu ya mashoga. Ninamshauri aombe radhi tena kwa wazi kama vile alivyoongea kwa wazi. Lakini ningewaasa waandishi wa habari ambao mnafanya kazi nzuri sana katika nchi yetu na hata nje ya nchi, wakati mwingine kabla ya kuwapa nafasi watu kuongea kwenye vyombo vyenu, pimeni kwanza yale wanayozungumza. Lakini pia na wengine mpime akili zao. Mkiona wengine akili zimekaa vibaya, badala ya ninyi kukaa kuwapa nafasi ya kuongea, mnawapeleka kwanza kwa wachungaji wakawaombee, kwa mashehe wakawafanyie dua, au kwa madaktari mahospitalini ili wakati.